Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako. Mungu atujua vyema, Bwana atujua vyema, na ndiyo maana kila siku atuwazia na kututendea mema. Yako maombi ambayo unaomba na haujibiwi. Unajua ni kwa nini? Mungu anajua kwamba haya maombi nikimjibu huyu bwana mdogo, nikimjibu huyu mwana, huyu mwanangu, basi iko shida itatokea. Kwa hiyo kuna maombi ambayo ukiomba Mungu akujibu sio kwa sababu tu hujui kuomba, hapana, ni kwa sababu anaona haya maombi yakikupa kuna shida itatokea. Whether utapata kiburi au utapata shida au kuna watakaopata shida wanaokuzunguka au utakengeuka, hautakuwa mtu mwema. Ndio maana Mungu kuna baadhi ya maombi hawezi kukujibu. Na Mungu anatupenda, Mungu ni mwema sana kwetu, na ndio maana siku zote atufanyia yaliyo mema. Wahenga wanasema kwamba mtoto akililia wembe mpe mkate, lakini wewe ukimpa mtoto kiwembe, basi tunaanza kuhisi wewe inawezekana sio mzazi wake, sababu mzazi hawezi kumpatia mwanae kiwembe kimkate japokuwa anakililia. Hivyo ndivyo Mungu atufanyiavyo sisi. Kuna maombi tunaomba sisi hatujui kitakachotokea, lakini Mungu atujua, atujua vyema. Mungu atujua tungali tumboni. Mungu ajua haja ya mioyo yetu. Kwa kuna baadhi ya maombi tunapokuwa tunaomba, Mungu anapoona hivi ni viwembe hawezi kukupatia, kwa sababu kama akitakukata wewe kitamkata jirani yako. Kwa hiyo Mungu sisi atujibu maombi yale ambayo anajua atajitolea utukufu, yatamtukuza na kumbariki yeye. Hivyo kuanzia leo unapokuwa unaomba, ni sawa omba, kwa sababu ni amri ya Mungu. Alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tuendelee kuomba, lakini tunapoona Mungu hatujibu, bado tushukuru na tumshukuru, kwa sababu inawezekana sisi tunaomba viwembe, alafu Mungu hawezi kutupatia viwembe kwa sababu anajua vitatukata au vitakata wale wenzetu. Tuwe wavumilivu na tushukuru kwa kile ambacho Mungu anatujalia, tusikufuru, kwa sababu wakati mwingine unalalamika, kumbe umenyimwa kitu ambacho kingekuangamiza wewe mwenyewe.